Sale Decoration, wataalamu wa kupendezesha nyumba yako katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan na sikukuu yake, imekuja na ofa maalum ya mapazia kwa watu wote. Kwa mwezi huu tu wa Shaban, inakuambia ukinunua pazia moja unashonewa bure, na ukinunua henga mbili unapata moja bure, na kila unavyonunua zaidi na nyongeza inaongezeka. Kumbuka, hii ni seli bab kubwa, haijawahi kutokea. Vitambaa vya mapazia quality kwa shilingi 8,000 tu, na ukinunua hata mita moja ya kitambaa cha pazia unapata zawadi ya mita moja ya kitambaa cha shifoni. Sale Decoration, bwana neema kibao. Kwa maelezo zaidi wasiliana nao kwa namba 0777725753 au 0772621010, au fika katika duka lao lililopo Miembeni nyuma ya jumba namba 9. Sale Decoration ndio habari yao. Sale Decoration, make your home perfect.
Wananchi wa shehia ya Kwa Wazee jimbo la Amani wametoa ya moyoni kwa viongozi wao wa jimbo kuhusiana na changamoto zilizokuwepo katika shehia yao ili kuweza kutatuliwa na kufaidika na ahadi walizoziweka viongozi wao wakati walipokuwa wakiomba ridhaa za uongozi. Wameyasema hayo huko katika uwanja wa mpira wa Kwambarawa wakati wa kikao kilichowajumuisha shehia nzima bila kujali itikadi zao za vyama vya siasa.
Mambo yaliokuwepo, kitu cha mwanzo, viongozi wetu, mbunge wetu, tunakupenda na unatupenda, lakini bado uongeze tena bidii zaidi ili tufikie lengo tunakuwa tunatarajia. Kitu cha mwanzo kwenye njia zetu, ukipita huko, nadhani umepita na gari yako, umeona matatizo ya njia zilivyo, mashimo, maji kila siku, kukaa kuna mvua, maji hakuna mvua, mashimo makubwa makubwa. Haya kidogo zinakuwa ni kero kubwa sana katika maisha ya mwanadamu na kwa jimbo letu, na wewe mwenyewe ulivyo, appearance yako ilivyo, kidogo mtu akisema bana jimbo hili mtu fulani haingii akilini sana. Kitu chengine kwa waheshimiwa, mpo viongozi wengi, mna madiwani, masheha wapya, lakini kitu kinachotakiwa chemistry. Chemistry ndo imetufanya tuwe hivi, ule muunganiko manake. Kitu kinachotakiwa kutuunganisha wakati ule na wakati huu tofauti. Watu bado wanaishi na zile chuki za zilizokuwa hazina faida katika maendeleo. Kwa hiyo hili nilikuwa naliomba mliangalie kwa kina sana, ndio litatuvusha kututoa hapa kutupeleka pale tunapotarajia. Kitu chengine kwenye economy yetu katika jimbo mbovu, ule uchumi maana yake wa kutegemea kitu fulani, kukutegemea na kitu fulani, pata hapa panaweza kidogo watu wakaselfu kitu fulani. Alafu na nidhamu, wale viongozi wanaokuwa wanateuliwa wamepata madaraka, kitu cha mwanzo nidhamu. Nidhamu ina mambo saba. Kwa hiyo ukilisoma neno nidhamu lina mambo saba, ukilifata lile ndio utapata huo uongozi bora. Huwezi kuwa kiongozi bora kama utakuwa nidhamu yako haipo vizuri.
Hospitali ya kwa wazee pale, naenda pale kwa ajili ya matibabu, lakini utapoenda pale tatizo linakuwa dawa hatupati. Unaweza kupa Panadol mbili, nyingine unaambiwa nenda kanunue. Hiyo ilikuwa ndio kero yangu mie.
Kero langu tulilokuwa tunalo ni la maji. Maji hatuna, maji hatupati. Tunaambiwa mashine ni mbovu, lakini mashine ni mbovu, siku moja moja tunakuwa tunapewa sasa kwa nzima. Kwa nini nyuma tulikuwa tunapata maji, sasa hivi maji hatupati, kwa nini? Halafu jambo la pili, watu wajawazito mimba zimeharibika kipindi hichi kwa ajili ya madoo ya maji. Tunaomba jamani, mtufikirie maji, hatupati maji. Mashine tunaambiwa na Ramadhani inakuja kesho kutwa, twende wapi? Tusikilizeni jamani, tusaidieni, tumechoka na madoo ya maji, mimba zinaharibika wanaozaa.
Kero sasa linatuuguza kama sisi madereva, ikiwemo mie mwenyewe hapa. Tuna bomba letu kubwa sana main line inakuja katika hili jiji letu huku la Nyerere, liko juu wazi, na kuna gari zinapita nzito zina mizigo. Naona kuna siku, sijui kama itakuwa leo kesho, anaweza kapita mtu ana tani kubwa akalichana bwana, na pana kiungo.
Kwa sababu likivunjika ndo litakuwa hilo kero. Na tukimwita huyu mhuduma wa maji ZAWA, tunawasikia wenzetu wanapopata manunguniko kwenye mawio. Sasa tunaomba hii huduma tuletee kwanza kifusi, na sasa hivi hali inokuja ya mvua, na mheshimiwa katibu wangu niliwahi kumpa hii huduma akanambia atafikisha. Imekuwa vizuri leo ulipokuja mwenyewe ukalielewa vizuri. Njia mbovu, nafikiri kwenda kwenye hilo tawi letu huko ukipita, amepita na kigari changu, kama atapita na mwenye kigari kidogo itakunywa mimaji bwana.
Wakitolea ufafanuzi matatizo hayo, diwani wa jimbo hilo ndugu Makame pamoja na mbunge wa jimbo hilo ndugu Musa Hassan Musa wamesema wapo kwenye mikakati ya kutatua changamoto zao na kuwaomba wananchi kuwa wastahamilivu katika kipindi hiki.
Kuhusu habari za dawa za hospitali katika hospitali yetu ya Kwazee. Ndugu wananchi, hospitali yetu wanaopewa huduma ni shehia 7, lakini kwa bahati nzuri hospitali yetu imekuwa ni mfano kwa hospitali za mjini, ukiondoa hospitali ya Chumbuni, Mpendae na Raha Leo. Hii hospitali yetu ndio inaongoza. Kwa kuwa inaongoza na watu wengi wanakuja hapo, huduma zimeongezeka, na katika kuongezeka huduma hizo mgao wa dawa unabaki pale pale, haujaongezwa. Kwa maana hiyo tumepeleka ombi kwa Dr. Rama, naibu mkurugenzi wa afya manispaa ya mjini, atuongeze dawa. Dawa zikiletwa leo, baada muda mchache dawa zile zinakuwa zimeisha, kwa sababu kuna watu wengine wanatoka Magogoni, wengine wanatoka shamba, wengine wanatoka sehemu mbalimbali, wanakuja katika hospitali yetu ya Kwazee.
Lakini dhamira yetu ni kuja hapa kuja kuzungumza nanyi, na tunafanya hivyo kwa sababu kuna kipindi tulitembea tukaa tunaomba kura, tunaomba imani kutoka kwenu ya kuongoza katika moja. Katika lawama iliyotoka ilikuwa mheshimiwa mbunge, mwakilishi, hatuwaoni mpaka wakati wa kuomba kura. Sasa kura mmeshazitoa na sisi tumekuwa viongozi, mbunge, mwakilishi, madiwani, tunawapongezeni sana. Tatizo la mwanzo ni chemistry. Viongozi lazima wachanganye, waunganishe watu. Mimi bahati nzuri ninapokaa karibu hujifunza sana kwa wazee. Wanasema watasmu bihablillahi jamaa wala tafaruq. Hakikisheni kwamba mnaungana pamoja na msifarakiane. Hiyo ndio chemistry aliyotuambia ndugu Mourinho. Kwa la kwanza, kupendana kutakuja baada kwa wote tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo serikali yenu, serikali yetu inasema hivi, inamaliza mkataba na Waturuki ambao watajenga kilomita 200 ndani ya mji wetu wa Zanzibar, na zitajengwa kwa lami. Kwa hiyo wala msishtuke kuona watu wanapita na kupituka wanafanya makisio, zitajengwa na kwa kila kilomita moja dola 70 kwa kilomita moja. Lakini anasema tukizijenga ndani ya miaka 3 hii ni za kudumu.
Mkutano huo umeenda sambamba na utambulishwaji wa sheha mpya shehia hiyo ndugu Omar Abrahmani Kasonge aliyeteuliwa hivi karibuni na mkuu wa mkoa wa wilaya ya Mjini Unguja. Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.